Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Hapo ndipo chanzo cha Ibilisi na ndugu yake kifo walipoanza kututafuna wanadamu hadi hii leo. Hakika apangalo Mungu hakuna wa kupangua, maana tungekuwa tunaweza kupangua tusingekubali wazazi wetu, watoto wetu na ndugu zetu wachukue wakati bado tunawahitaji, na wengine ni tegemezi kwetu, ila kwa sababu katika maandiko matakatifu yasemayo katika kitabu cha Mwanzo 2 fungu la 16 na kuendelea, basi hatuna budi kukubali. Mpendwa mtazamaji, karibu katika makala maalum inayoangazia maisha hadi kifo cha Yusufu Mahebub Manji maarufu kama Yusufu Manji. Kwa niaba ya wote watakaosikika katika makala hii inayoangazia maisha hadi kifo cha bilionea, mfanyabiashara na mkurugenzi wa Quality Group Limited, aliyekuwa kiongozi wa kata Mbagala na mwenyekiti mstaafu wa Young African, ni mimi mwandaji wako wa makala hii na msomaji wa simulizi hii Ndajomwe William NDAJOMWE. Karibu tuwe sote hadi tamati ya makala hii. Yusufu Manji alizaliwa tarehe 14 mwezi wa 10 1975 jijini Dar es Salaam, Tanzania. Bilionea Yusufu Manji amesoma shahada ya uhasibu katika chuo kikuu cha Oxford kilichopo jijini New York nchini Marekani. Bilionea Yusufu Manji alipofikisha miaka 20 tu, miaka ya 1995, alikabidhiwa majukumu kubwa na mazito ya kuongoza kampuni ya baba yake ambayo inafahamika kama Quality Group Limited, ambayo inafanya shughuli zake za kibiashara Tanzania na Afrika kwa ujumla. Baada ya kufanya kazi katika kampuni hiyo ya Quality Group Limited kama mkurugenzi, Manji alifanikiwa kwa sehemu kubwa na kufungua matawi mbalimbali 102 ambayo ilikuwa inajihusisha na biashara mbalimbali ikiwemo usambazaji wa vyombo vya moto, vyakula, uchukuzi na biashara za kimataifa katika nchi 28 duniani kote. Manji amefanikiwa kupata watoto wawili ambao wanafahamika kwa jina Mahabuba Yusufu Manji na Ali Yusufu Manji. Vilevile Manji nje ya biashara pia alikuwa mwanasiasa, ambapo alikuwa kada wa Chama cha Mapinduzi, yaani CCM, ambapo mwaka 2015 Manji aliamua kuingia katika kinyang'anyiro cha kugombea nafasi ya udiwani, ambapo aligombea na kushinda kama diwani mteule wa kata ya Mbagala jijini Dar es Salaam. Baada ya kufanikiwa kuwa diwani wa kata ya Mbagala jijini Dar es Salaam, vilevile Manji alikuwa ni mpenzi wa soka. Katika vipendwa ambavyo Manji alivyokuwa anapenda, alikuwa mpenzi wa mchezo wa mpira wa miguu, ambapo alikuwa shabiki wa timu ya Young African Sports Club katika msimu ambao Yanga walikuwa hoi kiuchumi na kuchezea kichapo cha goli 5-0 dhidi ya mtani wao Simba Sport Club. Yusufu Manji kwa kuwa aliipenda Yanga, mwaka 2012 kwa mara ya kwanza aliamua kuifadhili timu hiyo ya Young African Sports Club na kupelekea mafanikio makubwa kwa msimu wa 2012 2013, na vilevile alitoa ubingwa kwa mara tatu mfululizo, ambapo ilikuwa msimu wa 2014 2015, 2015 na 2016 na 2016 hadi 2017. Hakuishia hapo tu, katika uongozi wake alifanikiwa kutwaa taji la Ngao ya Jamii na kombe la Shirikisho na kombe la Kagame 2012 pia na kufanikiwa kufuzu kucheza ligi ya mabingwa Afrika. Katika ligi ya mabingwa hawakufanikiwa kufanya vizuri. Katika mafanikio hayo, mastaa kadhaa walioisaidia Yanga chini ya mfadhili wao mwenyekiti Manji ni nyanda namba 1 kutoka Kigoma Juma Kaseja, beki kisiki Kelvin Yondani, Donald Ngoma, Obrey Chirwa, Emmanuel Okwi, Thabani Kamusoko, Mutwite na wengineo wengi. Pia kwa upande wa makocha alifanikiwa kuwasajili makocha mbalimbali ikiwemo Maxi Maximo, Ernest Brandit, George Wandamira, Tom Saintfiet, Constantine Papic na kuleta mabadiliko makubwa katika soka la Tanzania. Katika maisha ya Manji amewahi kushtakiwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam.
Kwa makosa kadhaa ikiwemo kosa la uhujumu uchumi na madawa ya kulevya, ambapo mahakama hiyo ilimwachia huru Septemba 14, 2017 baada ya mkurugenzi mkuu wa mashtaka DDP kuwasilisha hati ikionyesha kutokuwa na nia ya kuendelea na mashtaka dhidi ya Manji na wenzake watatu. Mfanyabiashara maarufu na aliyekuwa mwenyekiti na mfadhili wa timu ya Yanga Yusufu Manji alifariki Jumamosi tarehe 29 mwezi wa 6 2024 saa 6 usiku katika jimbo la Florida nchini Marekani alipokuwa akipatiwa matibabu. Hayati Manji amefariki akiwa na umri wa miaka 49 tangia kuzaliwa kwake 1975. Chanzo cha kifo ambapo mwanaye Mehboob Yusufu Manji alithibitisha kupitia chombo cha habari kuwa kweli baba yake amefariki dunia, akisema kuwa alianza kuugua ghafla na kwenda hospitalini na ndiyo sehemu umauti ulimkuta. Ukweli ni kwamba baba amefariki hapa Florida, ambapo mtoto wake huyu walikuwa wakiongozana na baba yake enzi za uhai wake mara kwa mara walipokuwa jijini Dar es Salaam na kwenye mechi ambazo timu yao ilipokuwa inacheza katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Ikumbuke enzi za uhai wake Yusufu Manji aliandika usia atakapokuwa amekufa azikwe katika makaburi yao karibu alipozikwa baba yake mzazi yaliyopo jijini Florida nchini Marekani, na familia yake imetekeleza kwa kumpumzisha huko tarehe 1 Julai 2024. Mungu ametoa na Bwana ametwaa, jina lake libarikiwe. Na hadi hapo ndipo napotia nanga katika makala hii ambayo ilikuwa inaangazia maisha hadi kifo cha bilionea Yusufu Mahebub Manji. Ulikuwa nami Ndajomwe William Ndajomwe, asante na wakati mwingine.